Alhamdulillah. Tuendelee mbele. Mnataka kusikia sauti kutoka Garissa, senator ambaye Mungu akimjalia Mola atakuwa governor. Ni sawa si sawa? Wapi vikelekele basi ajua amefika kwa Waislamu wenzake.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Watu wa Malava, assalamu alaikum. Hamujambo. Unajua leo ni siku tukufu ya Ijumaa, na wengi ambao wamekusanyika hapa ni mandugu na madada Waislamu. Hatuwezi kupoteza nafasi hii bila kukumbushana mawili matatu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema kwa kitabu ya Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wasalihati watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Wacha tumkaribishe governor. Nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu kwa hiyo sura anatukumbusha na anatueleza ya kwamba binadamu kwa kweli amehasarika, ila ule ambaye ameamini Mwenyezi Mungu na ambaye anafanya mema na ambaye anakukumbushana ile ya haki na ambaye ako na subra. Leo sisi tuko hapa Malava, nafikiri inaitwa Mutinga Mugai Islamic Center. Tuko hapa kufanya mema. Manake ndugu yetu Faruk alitueleza ya kwamba alikutana na Waislamu Malava na walimkaribisha vizuri na wakamwambia hawana madrasa, tutafanya nini? Tukamwambia Faruk ya kwamba sisi tutashirikiana na yeye, na sisi Waislamu tunajua kwamba hatubaguani. Sisi Waislamu wote ni mandugu, na kila mahali Kenya hii Waislamu hushirikiana wakajenga misikiti na wakajenga madrasa, na hakuna sababu hatuwezi kuja Malava tukashirikiana kwa haya mambo. Mimi natoka eneo ya Garissa, lakini si mgeni katika eneo ya Western Province. Baba yangu marehemu alikuwa akifanya kazi hapa Western Province na akikaa Kakamega. Hawa mashekhu wote mimi nawafahamu, Sheikh Ibrahim, Sheikh Muhammad Ateka, Abdallah Ateka, tunafahamiana na wao. Nilipokuwa kijana mdogo hapa Western, nilikuwa nafanya kazi ya ngozi na nilikuwa nikizunguka kila mahali. Kwa siku moja nikiamuka, naanzia Malava, naenda Shinyalu, naenda Kolomani, naenda Khwisero, naenda Butere, naenda Lurambi, naenda Mumias, Lugari, yote nazunguka nikitafuta ngozi. Nilikuwa nafanya kazi ya ngozi. Hii area yote nimetembea. Na vile tumekumbushana mambo ya dini, pia lazima tukumbushane Mambo ya siasa. Mimi nataka mujue ya kwamba sisi kama mandugu zenyu ambao tunaishi upande ya Garissa, miaka mingi tuliishi na shida. Maanake serikali ilipokuwa inajenga eneo ingine ya Kenya ilikuwa haijengi eneo zetu. Leo watu wanafanya siasa wakisema viongozi wa Northeastern hakuna kitu wanafanyia watu yao. Wanasema ugatuzi imekuja miaka 14, pesa mingi imetumwa huko na hakuna maendeleo inaendelea. Ile kitu ambaye hawasemi ni ya kwamba karibu miaka 60 tangu tupate uhuru, serikali kuu ilikuwa haitumi pesa yoyote eneo za Garissa, Wajir, Mandera, Turkana, Marsabit, Lamu, Isiolo. Hakuna pesa walikuwa wanatuma. Wakati mimi nilikuwa kijana mdogo nikitembea Kakamega, kutoka Kakamega nikielekea Mumias nifike paka Bungoma ama niende upande ya Webuye, yote ilikuwa lami. Na mimi naongea juu ya 1990s, ilikuwa lami. Wakati hiyo Wajir na Mandera maisha yao hawajaona lami na Marsabit. Sasa baada ya miaka 60 mtu alitolewa kwa uongozi, anajaribu kutuambia ya kwamba sisi watu ya eneo hiyo hatufanyi maendeleo. Ile maendeleo wako naye waliletewa na serikali kuu, mbona wasiseme hiyo? Na ndo mimi nataka kuwaeleza watu ya Malava, hawa wanasiasa wakikuja lazima muwapime, manake wanafikiria ile upumbavu tulikuwa naye wakati tukipata uhuru ndio tuko naye mpaka saa hii. Lazima muwapime na mujue maneno yao ni ya kutenganisha watu. Sisi watu ya eneo ya kaskazini tumeamua tutashirikana na Rais Ruto kwa sababu mbili. Wacha niwaeleze. Tumekubaliana tutashirikiana na Ruto kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, alituambia na alituonesha ya kwamba anatutambua sisi kama Wakenya. Mnanifahamu? Wakati eneo zingine walikuwa wakienda kuchukua vitambulisho, walikuwa na process moja. Sisi watu ya kaskazini tulikuwa tunapitia process mbili. Na hata ukimaliza hiyo process mbili unaweza ukanyimwa hiyo kitambulisho. Rais alipochukua usukani akasema, nimetoa mambo ya vetting ya ID, manake watu ya kaskazini pia ni Wakenya. Tukampendea hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, akatuambia yeye nia yake ni kuunganisha Kenya na Wakenya wakuwe kitu kimoja. Sisi hiyo maneno ilitufurahisha, manake miaka 60 tulikuwa tunaekwa Kenya hii kama second class citizens. Tulikuwa hatuna haki kama watu wengine. Nyinyi mko hapa Malava, lakini hamjui ile shida tulikuwa tunapitia. Lakini na nyinyi ni mandugu zetu, lazima tuwaeleze ndio mujue. Manake kama mandugu lazima musimame na haki. Na haki ni ya kwamba sisi Wakenya wote ni mandugu na madada, na kiongozi yoyote ambaye anataka kututenganisha ni adui ya maendeleo. Rais mtukufu William Samoei Ruto ni Mkenya halisi na ako na nia mzuri ya hii Kenya yetu, na lazima tumuunge mkono. Wakati ya siasa ikifika, na waomba mandugu zangu, mupime hawa wanasiasa. Maneno ile wanasema na nia yao ni tofauti.
Wengi wao wanajitafutia kazi na wako tayari kusema uongo yowote. Lakini sisi watu ya kaskazini, macho yetu imefunguka, akili yetu imefunguka, na tumefanya muamuzi ya kwamba hakuna rais mwingine ikifika 2027 tutampatia kura. Na nyinyi watu ya Malava, nawaomba huyu Rais Ruto, nawaambia kwa maarifa ile yangu niko naye miaka kidogo, hakuna rais ambaye tumekuwa nao miaka 60 iliyopita ambaye ni rais kama Rais Ruto. Ruto ako na ndoto na ako na nia. Mumemsikia akisema anataka kubadilisha Kenya ikuwe Singapore. Si mumesikia? Alafu iko wajinga wengine wanakwenda kwa mtandao wanasema Singapore ni nchi ndogo sana, iko na population ndogo, vipi atafanya Kenya kama Singapore? Unajua hiyo ni kuonesha ujinga yao. Rais hasemi Singapore kwa ajili ati Singapore inatoshana na Kenya. Anasema Singapore kwa sababu Singapore waliweza kubadilisha nchi yao ikakuwa nchi ambaye imeendelea. Yeye Ruto rais akisema anataka kubadilisha Kenya kama Singapore, hamaanishi anataka kufananisha kama Singapore. Na ndo unaona wanasiasa, ndo nikawaambia lazima muwapime. Rais Ruto ako na ndoto ya kubadilisha hii nchi. Alianza miaka ya kwanza akisema ninataka kuunganisha Wakenya wote wakuwe kitu kimoja. Sasa amesema anataka kuleta maendeleo, ndo Kenya itoke kuwa nchi ambayo inategemea wageni, nchi za kigeni, na tuweze kujitegemea wenyewe. Na hiyo yote anafanya wakati uchumi iko hali mbaya, wakati ambaye sisi kama nchi hatuwezi kukopesha Kenya pesa kutoka nje. Lakini ametafuta maarifa, akaweza kuona vipi anaweza tengeneza pesa ndo aweze kuendelesha hii nchi. Rais wengine wote walipomtangulia walikuwa wanategemea ushuru ya Kenya peke yake kuendeza uchumi ya Kenya. Na wengine wale ambao walimkaribia walikopesha pesa mingi. Unaona tofauti yake na wao. Huyu ni mtu lazima tumshikilie ndo aweze kumaliza tamu yake ya pili, na akimaliza hiyo tamu ya pili, kama hatujafika kama Singapore, atukaribishe ndo tuweze kujifikisha wenyewe. Kwa hayo maneno machache, watu wa Malava, nataka kuwashukuru sana kwa kujitokeza leo, na nataka kuwashukuru kwa kuchukua wakati yenu kutusikiza. Mimi nimesikia Malava hapa ni UDA, na nilikuwa mkutano ya UDA Jumatatu. Mimi nilichaguliwa na chama ya Jubilee. Sote hapa wanasiasa ambayo tumekuja tulikuwa chama ya Azimio. Baada ya uchaguzi tukamtambua rais na tukakubaliana kufanya kazi na yeye. Kwani sisi ni wajinga? Na watu ambao wanatufuata sisi ni wajinga? Mimi nilichaguliwa na Jubilee, mwenzangu wa Mbalambala alichaguliwa na Jubilee, mzee wetu Farah hapa alichaguliwa na Wiper, na kiongozi wetu Junet hapa alichaguliwa na ODM, na gavana pia alichaguliwa na ODM. Sisi si wajinga kusema tuko tayari kufanya kazi na Ruto. Na wananchi pia lazima tuwafahamishe. Katika siasa, unajua mimi ni kiongozi wa kutoka Garissa, lakini mimi ni Muislamu kama nyinyi. Na sisi kama Waislamu, kama viongozi, pia sisi tunajua tuko na kiongozi wetu. Na nataka kuambia nyinyi Waislamu wa Malava, mukae mukijua viongozi wetu wa kisiasa ambaye wanatoka dini ya Kiislamu Wamekaa hapa leo. Ule ambaye hayuko hapa ni mfuasi, si kiongozi. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hayo machache nawashukuru sana. Nimekuja na mchango yangu ya 800,000 na ninataka niwaeleze ya kwamba vile tumeshirikiana na Faruk hii safari, asanteni, asanteni sana. Hiyo ni 800,000. Asanteni sana. Na nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tumeanza saa hii. Mchango ya leo ni ya kununua ardhi ile ambaye Islamic Center itajengwa. Hiyo tunasema ni phase 1. Phase 2 tutarudi hapa kama tumechanga pesa mingi ya kuanza mjengo ya hiyo Islamic Center. Inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya.
Mnaona namna gani huyu kijana anatosha kuwa gavana? Kabisa. Ya Garissa. Wapi mkono yake niangalie?